Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala ana risala yake kwa jina linaitwa Al-Mufidu fi Majalis Shahr Ramadan wa Ahkamu Siyam wa Adabu lil'allama Al-Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullah. Huyo ni mwanachuoni aliyefariki mwaka wa 1999. Katika risala hii kuna mlango tutausoma kwa sasa, akaita al-i'tikafu, kufanya i'tikafu. Kama tunavyofahamu saizi tumebakisha masiku kadhaa tuingie katika ibada hii ya i'tikafu. Akaanza Sheikh rahimahullah ta'ala akasema, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi bi ihsan. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd. Qala Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala, fali'tikafu sunnatu lirrijali wan nisa'i lima thabata 'ani an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sheikh asema fali'tikafu, i'tikaf sunnatun lirrijali wan nisa, ni sunna ya wanaume na wanawake, lima thabata 'ani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa ile iliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu kana ya'takifu fi ramadana, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akifanya itikafu katika mwezi wa Ramadhani. Wastaqarra akhiran i'tikafahu wa wastaqarra akhiran i'tikafuhu fil ashr al-awakhir, ikatulizana mwisho wake kufanya itikafu ni katika siku 10 za mwisho wa Ramadhani. Zile siku ikawa zile 10 za mwisho wa Ramadhani ndio ikawa imetulizana kwa Mtume. Wakana yatakifu ba'dhu nisaihi ma'ahu, walikuwa wakifanya itikafu wake za Mtume pamoja na Mtume saa sallam. Thumma ihtafafna, kisha i'takafna min ba'dihi alayhi salatu wasalam, kisha wakawa wanafanya itikafu baada ya Mtume kufariki. Mtume saa sallam alikuwa akifanya itikafu na wao, baada ya Mtume kufariki i'takafna min ba'di, wakaendelea kufanya itikafu baada ya Mtume saa sallam kufariki. Wa afdalu ma yakunu fi Ramadhana, asema bora kwa itikafu ni iwe katika mwezi wa Ramadhani, fi ayi masjid, katika msikiti wote, tuqamu fihi salatul jamaa, inasimamishwa sala ya jamaa. Sheikh Ibn Baz asema bora zaidi itikafu iwe katika mwezi wa Ramadhani na katika msikiti ambao inasimamishwa sala ya jamaa, kama qala Allahu Ta'ala, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, msio ninyi kuwaingilia wanawake hali ya kuwa nyinyi mmetia nia ya kufanya itikafu msikitini, kwa sababu ukitia nia itikafu umekataza kufanya kitendo cha ndoa. Ukifanya kitendo cha ndoa ile itikafu unaiharibu. Walianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana ya'takifu al-ashr al-awakhir min Ramadhan, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akifanya itikafu katika kumi la mwisho Ramadhani. Wataraka dhalika marratan, siku nyingine Mtume aliacha. Fa'takafa fi Shawwal, akafanya itikafu katika mwezi wa Shawwal. Walmaqsud min dhalika, makusudio ya kufanya itikafu, Huwa tafarruhu lilibada, ni mtu kuwa na nafasi ya kumwabudu Allah, wal khalwatu billahi lidhalika, na kuwa na faragha na Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo hili la kumwabudu. Wa hadhihi hiya al-khulwatu ash-shar'iyya, sema hadhi hiya al-khalwatu ash-shar'iyya, hii ndiyo kuwa faragha ya kisheria, yani unaketi msikitini unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ndio lengo la itikafu. Waqala ba'dhum, wakasema baadhi ya wanachuoni, fi ta'rif al-i'tikaf, katika maelezo ya itikaf, huwa qat'u al-alaiqi an kulli al-khalaiq, ni kukata mawasiliano kutokamana na viumbe wote, lilitisali bi khidmati al-khaliq, ili kuwasiliana na kumtumikia muumbaji ambao ni Allah. Yani mambo ya dunia unaweka kando kabisa. Hata kiwa ni manager wewe, ni manager wa kampuni yako labda ya soda, ya mkate, ya juisi, ukiingia kwa itikafu unasahau kabisa, unawaachia wale jamaa zako wale waaminifu wanashughulikia na ile biashara. Sio uko ndani ya msikiti, vipi bana, ishakuja ile makreti yale, kontena ngapi zimekuja, yule John ashalipa? Haifai. Sisi tunafanya makosa, haifai. Ukiingia msikitini unaachana na mambo ya dunia. Walmaqsudu min dhalika, na maksudio katika hiyo, qat'u al-alaiq ash-shaghila an ta'ati llahi wa ibadatihi, ni kukata mawasiliano yenye kumshughulisha mtu kumtii Allah na kumwabudu Allah. So ukiingia msikitini kufanya itikafu unaachana na mambo ya dunia kabisa. Lakini leo tunafanya makosa sisi, mtu yuko ndani ya msikiti na mwajua siku hizi kuna mawifi ya kwa bure bure huku mitaani, au mtu katika simu yake anao internet pale anaangalia KTN leo, wana kwa ndani ya msikiti. Si jambo zuri hili. Anaangalia habari sijui nini, anaangalia mambo yake. Hii ni jambo la makosa. Mtu akiingia msikitini kwa kufanya itikafu anatakaniwa afanye mambo ya kumridhisha Allah. Si vibaya kutumia simu kwa kusikiza Qur'ani, si vibaya kutumia simu kwa kufungua zile channel. Kuna maulama unaona live pale wanafundisha mambo ya kheri, ile hakuna matatizo, fatawa za maulama hakuna baya. Lakini wewe waangalia mambo ya dunia. Kuna watu ambao wamepata mtihani wa kuangalia mipira, mtu anaangalia Champions League ndani ya msikiti, bwana angalia mpira tu. Hii ni makosa. Basi sikia, ni makosa. Asema wa mahali al-i'tikafi al-masajid, na sehemu ya kufanya itikafu ni misikitini. Itikafu haifanywi katika nyumba, huwezi kufanya itikafu katika nyumba yako au kampuni yako. Itikafu inafanywa ndani ya msikiti. Allati tuqamu fiha salatu aljamaa, inayoswaliwa swala ya jamaa. Wa idha kana yatakhallalu i'tikafahu jumaa, itakapokuwa inaingia kati yake itikafu yake Ijumaa, fal afdalu an yakuna i'tikafuhu fil masjid aljami, asema bora zaidi iwe itikafu yake ni katika msikiti mkubwa. Idha tayassara dhalika, itakapokuwa sahali na wepesi katika hilo. Au la zaidi mtu asifanye itikafu katika msikiti musalla ule ambao uswali Ijumaa, kwa sababu itabidi atoke, kwa sababu lengo la itikafu ni mtu kuwa msikitini ndani. Sasa kama msikiti kama huu watu waswali Ijumaa, mtu anakuwa hapa. Iko baadhi ya misalla ambao hawaswali Ijumaa, so usifanye kule, fanya katika sehemu ambao ni msikiti ambao watu wanaswali swala Ijumaa. Walaysa liwaqtihi haddun mahdud fi asahi aqwali ahli alilmi. Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala asema wala haina wakati maalumu katika kauli ilikuwa sahihi katika kauli za wanachuoni. Bimaana i'tikaf mtu aweza kuifanya siku yoyote, wala yushtaratu lahu sawm, wala haije kwa sharti kufanya itikafu uwe umefunga. Walakin ma'a sawmi afdal, lakini pamoja na kufunga ni jambo bora. Wasunnatu lahu an yadkhula, asema walakin ma'a sawmi afdal, lakini bora zaidi mtu akifunga ni bora zaidi, lakini si lazima si lazima mtu kufanya itikafu awe amefunga, lakini akifunga itakuwa ni afdal. Wasunnatu lahu, na sunna Sheikh asema an yadkhula mu'takafuhu au an yadkhula mu'takafahu hina yanwi i'tikaf wa yakhruja ba'da mudhiyi almudda allati nawaha. Asema wasunna, na sunna lahu, kwa huyu bwana mwenye kufanya itikafu, an yadkhula mu'takafahu, aingie katika sehemu yake kufanya itikafu pale kukaa, Hina yani itikaf, wakati anaponuia itikaf, wa yakhruja, na atoke, baada mudhi almudda, baada kupita muda, allati nawaha, ambayo amenuia. Na nia kama nilivyozungumza ni moyoni, sio mtu asema nawaitu an a'takifa fi Masjid Abdul Aziz fi Hai Utange. Si sawa sawa. Tunanuia kufanya itikafu katika msikiti wa Abdul Aziz ambao uko katika mtaa wa Utange, fi Hai Msufini. Mtu asifanye hivi, nia ni moyoni. Nia ni moyoni. Walahu qat'u dhalika, huenda wakati mwingine akaikata itikafu yake. Eza akaikata itikafu yake. Mathalan tuseme ameketi msikitini amenuia kufanya itikafu, alafu aeza akaikata itikafu yake. Walahu qat'u dhalika idha da'at alhajatu ila dhalika, asema wakati mwingine aeza akaikata itikafu yake itakapopelekea jambo la dharura, haja kutokea katika jambo hilo. Liana itikafa sunna, kwa sababu itikafu ni sunna. Wala yajibu bishuru'i fihi idha lam yakun mandhura, wala haitakuwa ni lazima kuendelea nayo muda wa kuwa haijakuwa ni nadhiri. Ikiwa mtu ameweka nadhiri ya kufanya itikafu msikitini, huyu hafai kuikata itikafu yake. Tunaona sio nadhiri. Ikiwa mtu ameweka nadhiri ya kufanya itikafu siku tatu msikitini, huyu hafai kuikata itikafu yake. Lakini ikiwa tu amesema kuwa anafanya itikafu kwa sunna, aweza kuikata itikafu. Labda akaingia asubuhi, ikifika kama saa 6 akaikata itikafu, hakuna matatizo. Wayustahabu li'tikafu al-ashr al-awakhir min Ramadhan, na imependekezwa kufanya itikafu katika kumi la mwisho Ramadhan, taasiyan bin nabii sallam, hali ya kumuiga na kumfuata Mtume sallam. Wayustahabu liman i'takafaha dukhulu mu'takafihi baada salati al-fajr min al-yawm al-hadi wal-20 iktidaan bin nabii sallam, wa yakhruju mata intahat al-ashr. Asema na vile vile imependekezwa kwa yule ambaye atakayetiania kufanya itikafu aingie katika sehemu yake ya kulazimu msikitini itikafu baada ya sala alfajiri kwa siku ya tarehe 21. Itikafu ndio inaanza hapo, inaanza baada ya sala alfajiri katika siku ya tarehe 21. Lini hiyo? Hali ya kumfuata Mtume sala salam, na anatoka pale zinapoisha zile 10. Vipi mwezi ukiwa ushaonekana, itikafu itakuwa katika pale. Bali sio au labda watu wakamilishe. Tarehe 21 itakuwa lini? Leo ni 17, kesho 18, Jumatano 19, Alhamisi 20. Ndio hivyo. Alafu inabidi Ijumaa. Si ndio hivyo? Kulingana hapa Sheikh aliposema kuwa ataingia baada ya swala alfajiri siku ya tarehe 21, atakuwa yuko katika sehemu. Asema wa inqata'ahu fala haraja alayhi, akiikata itikafu yake hapana madhambi, hapana ubaya, illa an yakuna mandhura, isipokuwa itakapokuwa ni itikafu ya nadhiri, kama taqaddama, kalivyotangulia. Wal afdalu, na iliyo bora zaidi, an yattakhidha makana muayyanan fil masjid, atafute sehemu maalum msikitini, yastarihu fihi idha tayassara dhala, akijipumzisha kustarehesha. Ndio hakuna ubaya mtu ukawa kuna baadhi ya sehemu fulani kumetengwa, na baadhi ya sehemu zimetengwa, watu wanakuja na magodoro yao kila siku na makunguni. Kuna sehemu wamejitahidi sana kule Maka kule kwatolewa kule watu wanaingia nini, lakini ziko zasikia Masjid Musa kama sehemu nyingine, ushaona watu wamejipanga, watu wengine wamejipanga inshallah. Ndani ya msikiti mtu labda msikiti ni mkubwa, si kama wetu ni mdogo, kuna msikiti ni mkubwa, ikatengwa sehemu maalum ndani ya msikiti, katengwa sehemu maalum, watu wanafanya nini? Wanajipumzisha. Sasa si vibaya mwenye kufanya itikafu kulala msikitini, sababu kulala ni muhimu. Watu hawalali peponi, lakini hapa duniani lazima ulale, hata kama ni ustadi lazima ulale. Utaendesha vipi pikipiki bila kulala? Huwezi. Hata kuswalisha pia, kutoa darasa ikiwa ulali utashindwa.
Tuonekana anazungumza maneno yasiyoeleweka. Kiangalia hivi ana usingizi mwingi. Sasa si vibaya kwa mtu anayefanya itikafu kutafuta sehemu maalum akawa anajipumzisha. Walladhi ala almu'takif, na yule ambaye anayefanya itikafu, an yalzama mu'takafahu, alizimiane na sehemu yake anayefanya itikafu, wayashtaghila bidhikri llahi wal ibada, ajishughulishe katika kumtaja Allah. Na kumtaja Allah, maulama sema ya kwanza inaingia Qur'ani, kusoma Qur'ani, kusema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar, kithirisha kuleta adhkari wa ibada na kufanya ibada tofauti tofauti, kusali sala za sunna. Wala yakhruju illa lihajati al-insan, wala atatoka katika msikiti isipokuwa haja ya mwanadamu, kalbauli walghaiti, kama haja ndogo ama haja kubwa, wa nahwi dhalika, na mfano wake. Kuna baadhi ya misikiti hasa hasa kule Madina, misikiti mingi sana ya Saudia iko hivyo, vyoo vinakuwa nje ya msikiti, haviwi ndani, vyoo vinakuwa nje ya msikiti, na ile Masjid Nabawi ndio vinakuwa mbali sana. Ile mengine misikiti mengine utapata msikiti kama huu pale kwa Mkunazi pale ama kwa Mwembe ndio choo kiko kule, yani hatua si ya mbali. Lakini sasa Masjid Nabawi ile vile vyoo vyake viko mbali sana. Inawezekana kama ni hapa labda choo kile kilicho pale mpaka barabarani kule, msikiti ni huu, choo kiko barabarani kule. Sasa ikiwa una tumbo la kuharisha hapo sasa sijui utafanya nini Rashidi. Viko vingine viko karibu, lakini kuna vingine viko mbali. Alafu sasa vyo vyenyewe kule ukienda sasa washuka chini sasa, mtihani mwingine sasa. Unapata vingine viko shika chini sasa, uenda underground uko chini sasa. Pita vichwa kama 400 hivi. Pa kwetu ngapi? Ndio hapo. Sasa hapana ubaya kwa kufanya itikafu kutoka nje kwa ajili ya kukidhi haja au mfano wake, au li haja taami, au kwa haja ya chakula, idha kana lam yatayassara lahu man yuhdhir lahu ta'am, itakapokuwa haijakuwa wepesi kwa mtu atakayemletea chakula. Labda tuseme kama Rubea uko karibu pale, mtu akuletea, waruhusiwa kwenda nyumbani, piga hapa kwenda nyumbani pale, kapiga msosi wako karudi. Ikiwa hakuna mtu akuletea, si vibaya kutoka kwenda nyumbani kwako ukale, lakini usifike nyumbani ukafungua TV sasa. Vipi bana? Wewe piga msosi kwa nguvu ule kula kisawa sawa. Waweza kuzungumza na mke wako kuhusu mambo tu ya kiafya nini na nini, tukizungumza hapa lakini mambo ya kidunia usiingize hapo ndani. Kisha baada ya kuanza msosi wako unakuja zako. Sio fika bana, uliona bana, sijui Gachagua sijui nini. Usiingilie mambo kama hayo. Wewe unakuja zako moja kwa moja unaingia msikitini, alhamdulillah. Hapa taja fayakhruju lihajatihi, atatoka haja yake. Faqad kana an-nabi sallallahu alayhi wasallam yakhruju lihajatihi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoka kwa ajili ya haja zake. Haya, Sheikh endelea sema wala yajuzu lilmar'ati an ya'tiya zawjuha wa hiya fil i'tikaf, haifai kwa mwanamke kuingiliwa na mwanamume akiwa katika itikafu. Wakadhalika almu'takif laysa lahu an ya'tiya zawjatahu, vile vile mwanamume mwenye kufanya itikafu haifai kumuingilia mke wake, wa huwa mu'takifun, hali ya kuwa anafanya itikafu. Lianna Allah ta'ala qala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala sema wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, wala msiwaingilie wao hali ya kuwa nyinyi mmefanya itikafu katika msikiti. Sasa walioana hawawezi kufanya kitendo cha ndoa, hata kama umekwenda kule ukamaliza kula ukawa unataka kustarehe naye, ni makosa. Kustarehe naye haina madhambi, lakini itakuwa itikafu yako ushaichafua. Tuelewana sio? Itikafu itakuwa ushaichafua. Mukaddimati zote zile za utangulizi wa kitendo cha ndoa usizifanye, si kumbusu, si kumkumbatia, tulia hapo mpaka siku 10 ziishe. Wal afdalu, na iliyo bora lahu an la yatahaddatha ma'a an-nasi kathira, iliyo bora kwa mwenye kufanya itikafu asizungumze na watu sana, bali yashtaghil bil ibada, bali atakana ajishughulishe kufanya ibada wa taa na kumtii Allah. Lakin Lau zarahu baadhi ikhwanihi, lakini lau watamzuru baadhi ya ndugu zake, au zara almar'ata baadhi maharimiha, au mwanamke atakayezuriwa na baadhi ya watu mahram zake, ndugu zake, au baadhi akhawatiha, au baadhi ya dada zake, fillahi, kwa ajili ya Allah, watahadathat ma'ahum, akazungumza pamoja na wao, au ma'ahunna, ma'ahum hawa wanaume, au ma'ahunna, au hawa wanawake wenzake, fala basa, hapana ubaya. Wakana nabii sallam, alikuwa mtume sallam yazuruhu nisauhu fi mu'takafihi, walikuwa wakimzuru wake zake hali ya kuwa mtume amefanya itikafu, wayatahaddathu ma'ahunna, mtume anazungumza pamoja na wao, thumma yansarifna, kisha wanaenda zao, wakati mwingine mtume anawasindikiza. Fadalla dhalika, ikafahamisha ala annahu la haraja fi dhalika, yani hapana ubaya katika jambo hilo. Wala ba'sa bin naumi wal akli fil masjid, hapana ubaya mtu kulala na kula katika msikiti, lilmu'takif wa ghairihi, kwa yule mfanya itikafu na siyefanya itikafu, li ahaditha wa athar, kwa hadithi. Yani mtu si vibaya mtu kulala msikitini saa amefanya itikafu ama hajafanya itikafu. Vile vile si vibaya mtu kula msikitini saa amefanya itikafu saa amefanya itikafu, kwa hadithi nyingi sana na athar waradat fi dhalika, zimekuja katika hilo. Lima asema walima thabata min hali ahli sufa ma muraati alhirsi ala nadhafati almasjid walhadhar min asbabi tawsikhihi min fuduli at-ta'ami au ghairiha. Asema kwa yale yaliyothibiti kwa hali ya wale ahlu sufa. Ahlu sufa hawa ni baadhi ya masahaba walikuja Madina ikawa hawana sehemu ya kuishi. Kuna Abu Huraira na kuna Ibn Umar na wengineo katika masahaba waliingia Madina ikawa hawana sehemu ya kuishi, ikawa wanaishi msikitini, wanalala msikitini, wanakula msikitini. Lakini Sheikh asema pamoja na kuchunga kuwa na pupa kufanya usafi msikiti na kuchukua tahadhari tusiwe ni sababu ya kuchafua msikiti na ziada ya chakula na isiyokuwa haya. Wewe angalia saizi tu watu wakifungua msikitini konde zinatiwa ndani ya misikiti. Hili jambo baya sana. Zile konde ukizikanyaga zinaumiza, ikiwa umevaa kanzu nyeupe pale zile zinachafua kanzu. Sasa atakana tudumishe usafi hasa hasa pale kwa kutaadhia pale. Pale si mahali pa kutupa konde. Alhamdulillah mali ardhi iko nje hapa mtu. Lakini mtu atupa pale. Yaweze kabloki pale. Sa msikiti mtu anafaa kula, lakini atakana achunge usafi, asiuchafue msikiti. Na vile vile tukila msikitini tuchungeni sana kula vitunguu hivi, vitunguu maji, vitunguu thomu, mtu asiingie msikitini kwa sababu Mtume صلى الله عليه وسلم amekataza mtu kula kitunguu maji au kitunguu thomu kuja msikitini. Sasa vipi mtu anakula kachumbari msikitini? Ndoo ya kachumbari nzima ile mtu anaipiga peke yake, haichanganya na siki. Asifanye hivyo, mtu ale huko nje. Si mnaelewa vile? Mtume amekataza mtu akila kachumbari afu anakila nini? Tuambie bwana afisa Mtume. Mtume صلى الله عليه وسلم amekataza mtu akila nini? Kitunguu maji ama kitunguu thomu asije msikitini. Hapa maulama wakatoa faida wakasema ni kitunguu thomu kile ambacho hakijapikwa, kile ambacho kilichopikwa kimepunguzwa makali yake. Sasa ukipiga mswaki lakini unakula kibichi, unakula kibichi. Watu wanakula vitunguu vibichi dawa. Sasa ndani ya msikiti wewe wapiga biriani au pilau ya nyama ya fisi hapo ndani ya msikiti hapo. Alafu na kachumbari, ndoo nzima kachumbari. Ukiangalia ni kachumbari pale, ukiangalia vitunguu viko vibichi. Ona sasa, hii ni makosa makubwa zaidi. Na ile jambo ambalo jamaa tabligh wanalifanya hili. Sasa mtu ale sio vyakula ambavyo vina harufu mbaya ambavyo Mtume alivikataza, kwa sababu tuwaudhi malaika na tuwaudhi majini. Nadhani imeeleka sio? Sasa mtu ikiwa amezoea hiyo, enda kale huko kando, lakini si msikitini. Hapa ametaja hadithi Sheikh Albani ameidhoofisha, asema lima jaa fi alhadith an nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala uridat alayya ujuru ummati hatta alqudhat yukhrijuha arrajul min almasjid. Asema nimedhihirishiwa Thawabu za umma wangu mpaka uchafu ambao anaotoa msikitini. Hii hadithi asema rawahu Abu Dauda wa Tirmidhi wa dha'afu al-Allama al-Albani rahimahullah ta'ala fi Dhaif al-Jami. Sheikh Albani amedhoofisha. Lakini ziko hadithi nyingine ambazo ni sahiha za kuonyesha wazi kuwa kama alivyoitaja Sheikh hapa nyingine, warawahu Abu Dauda wa Tirmidhi wa sahahu Ibn Khuzaima wa li hadithi Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam amara bi bina'il masajid fi ad-dur. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameamrisha misikiti kujengwa mitaani, wa antunadhafa wa tutayyaba, na misikiti kusafishwa na misikiti kutiwa manukato. Hili jambo la kusafisha msikiti si la yule mwenye kusafisha msikiti, kila mtu atakana achukue fadhila hizi. Si lazima kuna mtu maalumu amewekwa msikitini ndio asafisha. Kila mtu ukiingia msikitini, labda umeona kuna uchafu, labda unaona nini pale pale unafagia. Ni thawabu hizi. Hizi ni thawabu, lakini kuna baadhi ya watu wanaona ni za watu maalum. Hebu njoo hapa, wewe Charo, njoo hapa. Kisau, haya, safisha hapa. Nitakupunguzia mshahara. Sio mambo hayo. Wewe umeingia chooni labda mtu akuflash, wewe flash, wewe safisha. Thawabu utazipata mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na misikiti kutiwa manukato, hizi ni sunna ambazo watu wameziacha. Tumezoea siku ya Ijumaa tu peke yake, lakini misikiti nataka kila wakati yanukia vizuri. Yanukia vizuri. Mtu akiwa na nini anakuja, kwa mfano labda Allah amemjalia na mafuta mazuri, aweza akanyunyiza katika msikiti. Lakini sasa ukinyunyiza katika msikiti, kuna baadhi ya watu wengine watalalamika, nasema sio masaila sana, matatizo mengine. Kuna watu wengine ukifanya wema, wengine kwambia lakini bwana mimi kama hizi feni hizi. So sasa hizi tuko katika msimu hapa kwetu joto sana. Kuna baadhi ya sehemu fulani kwa watu wataki feni pamoja kuna joto, hatima za mdhuru, si matatizo hayo. Sasa inadai inakuwa baadhi ya misikiti mingine safu moja upande wa kulia watu hawashi feni, upande wa kushoto watu hawashi feni. Lakini huyu mtu ni mkweli, nyumbani kwake hawashi feni. Mkweli. Na mtu analeta fujo, vita. Mimi nilipata nilipokuwa imamu pale Sheikh Tai pale, nilipata kuna baadhi ya wazee fulani ilikuwa wataki, na zikiwa shafeni wanarudi nyuma. Na mtu yawaambishi asema rawahu al-khamsa illa an-Nasa'i wa sanaduhu jayyid wad-dur hiya al-harat wal-qaba'il al-qatina fi al-mudun. Asema dur ni mitaa na yale makabila ambayo yanayoishi pale mijini. Sasa misikiti atakana ijengwe katika sehemu za mitaa. Kisha Sheikh rahimahullah taala akamalizia na risala hii akasema, ayuhal muslimuna, enyi Waislamu, inna sawma amalun salihun adhimun, hakika funga ni katika matendo mazuri makubwa, wa thawabuhu jazil, na thawabu zake ni nyingi sana, wala siyama sawma Ramadhan, hasa hasa mwezi wa Ramadhan, fa'adhimuhu rahimakumullahu binniyati saliha walijtihadi fi hifdhi siyamihi wa qiyamihi walmusabaqati fihi ila alkhairat. Adhimisheni Allah awarahamu kwa kuwa na nia iliyokuwa nzuri na kujitahidi katika kuhifadhi funga yake na kusimama qiyamu leili na kushindana katika mambo ya kheri, walmubadara fihi ila taubati nasuh, na kufanya haraka katika kutubu kwa Allah toba ya kikweli, min jamii dhunubi wasayiat, kutokamana na madhambi makubwa na madogo. Wahdharu ma nahakumullahu anhu wa rasuluhu, chukueni tahadhari na yale ambayo Allah amewakataza nyinyi na mtume wake. Wastaqimu ala ta'atihi fi ramadhana wa ghairihi, kuweni na msimamo katika kumtii Allah katika mwezi wa Ramadhani na isiyokuwa mwezi wa Ramadhani. Watawasau bidhalika, usianeni katika jambo hili la kumtii Allah na kuwa na msimamo. Wataawanu alayhi, na saidianeni katika jambo hili la kumtii Allah na kuwa na msimamo. Wataamaru bil ma'rufi, amrishani mema. Watanahu anil munkar, katazeni kutokana na maovu. Litafuzu bil karama, ili mufaulu katika utukufu wa saada na kufanikiwa, wal izza na kuwa na nguvu, wan najah na kuokolewa, fi dunya wal akhirah. Wallahu almas'ul. Asema tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yu'idhana, atukinge sisi, wa iyyakum na nyinyi, wasair almuslimini na waislamu wote, Yani wasema wallahu mas'ul, tunamwomba Allah an yu'idhana, atukinge sisi, wa iyyakum, na nyinyi, wasair almuslimin, na waislamu wote, min asbabi ghadabi, kutokamana na sababu za Allah kutukasirikia, wa an yataqabbala minna jamia, na atukubalie kwetu sisi sote, siyamana, funga yetu, wa qiyamana, na kusimama kwetu kiamu leil, wa an yusliha wulata amri almuslimin, na Allah subhanahu wa ta'ala awafanyie uzuri watawala wetu wa Kiislamu. Yani sunna kuombea viongozi, ni sunna kuombea viongozi, kwa sababu viongozi ndio wenye kutawala sisi. Ikiwa tutaombea viongozi dua mbaya, basi hali yetu itakuwa mbaya. Sawa, viongozi hawa tunawaombea dua nzuri, sawa ni kiongozi ni Muislamu ama si kwa Muislamu, muda wa kuwa anatuongoza tunamwomba Allah tujalie huyu awe na kheri kwetu sisi, unaona, na ikiwa kuna shari Allah amwepushie. Lakini sisi masikitiko makubwa tunaombea viongozi dua mbaya, na ukimwombea viongozi dua mbaya inakupata wewe, kwa sababu kiongozi anakuwa mbaya, akiwa mbaya anakugandamiza. Unaona sasa, tuna kinyume na sheria sisi. Hatusemi kuwa ati twalipwa na Ruto, akituletea pesa tutachukua sisi, tutajenga markazi kubwa hii. Sisi tunazungumza hii dini, kwa sababu viongozi tukiwa hatuwaombei dua nzuri, na ikiwa viongozi hatuwaheshimu, madhara yake makubwa. Hii dunia hatutaipata na akhira pia tutaikosa. Wewe angalia zile nchi ambazo walijifanya wajuaji kuwa viongozi wao wako wapi leo? Angalia Libya. Libya si hapa, angalia Somalia ile pale. Angalia huko Suria huko. Na nyinginezo Iraq, angalia. Angalia waishi vipi. Sisi alhamdulillah tuishi kwa rehe. Angalia Ramadhani tunafunga mpaka saizi. Ndio tuenda karibu na Ramadhani kuimaliza. Alhamdulillah hatuna fujo. Fujo zetu zile za wasiwasi kidogo kidogo, wasiwasi wetu basi. Lakini amani, amani ni kitu muhimu sana. Mmoja katika salafu asema situna sana, miaka 60 tahta hakimin dhalimin khairun min layla biduni hakim. Miaka 60 chini ya kiongozi ambaye ni muovu, dikteta, ni bora kuliko usiku mmoja bila kiongozi. Kwa sababu mwache afanye mambo yake, lakini maadamu sisi tutaka amani. Kwa sababu ikiingia nchi haina amani, vyakula haviji. Sisi tumezoea vyakula kutoka bara, si ndio hivyo? Haya sasa haviji, mtafanya nini sasa? Tumezoea viazi kutoka huko, sijui Molo, sio kama wapi huko. Lakini ikiingia fujo, sitokumbuka tu hapa, nakumbuka juu hapa 2007 hapa, si mbali. Sasa ilikuwa msikiti hujajengwa. Hapo 2007 tuangalia pale kulivyokuwa na hali. Tupige sijui miezi miwili tu pale, fujo, watu ikawa izeki. Watu wanaona kama kiama kimesimama. Kuna watu washazoea katika nchi zao hizo. Wale Palestina angalia kila siku vita vishi. Tusiombe vita jamani. Vita vina madhara. Vita vikiingia kuna watu wataritadi. Wala wataritadi kwa sababu wale makafiri watakuja. Washaona kuna Waislamu watawachukua wapeleke huko sasa katika makanisa. Kuna watu watauawa, kuna kadha, kuna kadha. Sasa mtu asiombe mambo kama yale. Alhamdulillah tuna amani katika nchi yetu, tuna kheri. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aidumishe hali kama hivyo. Lakini kuna baadhi ya watu waitwa makhawariji, wao hawataki jambo hili, wao hawataki. Wao wataka tu fujo tu. Ndio kaona Mtume SAW sallam watu kama hawa akasema nikiwapata nitawaua, kama vile Allah alivyowaada adhabu. Sasa kuuawa hawa makhawariji, wauawe ndio hivyo. Sasa wanapouawa sisi tufurahi, hatuzuniki, tunaona furaha kwa sababu ni shari. Na ndio Mtume SAW sallam alivyozungumza, asema kila wanapochomoza wanauawa. Ndio alizungumza, kila kichomoza wanauawa. Na uangalia leo, sio walikuwa tuko nao hapo, Kwa sababu ilikuwa ishachukuliwa, kwa sababu wale wahuni ilikuwa shaingia hapo ndani. Sasa hawaje katika mapanga, washaingia ndio jihadi sasa. Hawajui kuwa sisi katika Uislamu kuna makafiri aina tatu hatufai kuwaua na makafiri. Wao hawajui jambo hilo. Almustaman, almuahad, adhimmi. Hawa hawauawi. Ni yule kafiri aliyeingia katika Uislamu, aliingia afwan katika nchi ya Kiislamu, akasema bana, mimi nitaingia hapa nitakufanya biashara zangu za halali.
Sitafanya madhara kwenu nyinyi. Huyu unaambiwa umpatie hifadha. Wa in ahadu min almushrikina istajara faajiru hatta yasma kalam Allah, lakini sharti huyu asikie maneno ya Allah, huyu hauawi. Sasa wewe mwenyewe ashasema kwa mimi sina madhara na nyinyi. Pili ni yule ambaye Waislamu wanachukua jizya kwake, kodi, tax kwa mwaka, wameafikiana wao wanachukua pesa fulani kwake yeye, huwezi kumdhuru. Na watatu ni mtu gani? Ni yule kafiri yule ambaye amewekea na Uislamu mikataba. Sasa leo makhawarij wakiona kama Saudi wameweka mikataba na Mayahudi au na Amerika, asema si katika Uislamu, wale ni makafiri. Kwani mtume kuweka mikataba na makafiri? Tena mtume katika mkataba wake walimdhalilisha sana mtume, wakasema yeye tuamini kama ni mtume wa Allah, futa. Ikaandikwa Muhammad Abdullah, ilikuwa ni Muhammad Rasulullah, ukafutwa. Wakazungumza mambo mengi. Umar radhiallahu anhu akamwambia mtume, kwa nini unadhalilisha? Mtume ambaye achana nao, watashindwa. Na kile kipindi kile cha sulhu kile ambao walisema ni miaka 10, licha kuwa walikuja ivunja, mtume alifanya dawa ya nguvu sana katika muda ule, muda mchache ule Waislamu walizidi kuingia katika Uislamu. Lakini sasa ndio hivyo, wewe ingia kanisani, hata kama wanafanya ushirikina wao wanarusha bomu, si katika Uislamu, umeua kanisa. Hata kama ni mashia wanatoka na maswahaba, ukienda ukarusha bomu si ni makosa yale, wafuatie walinganie, hawajui, ingewezekana watu wengine, si katika Uislamu. Watu wako ndani ya sokoni wanauza nyanya zao, wanauza tomato, viazi, mikate, wewe unakwenda irisha bomu alafu unaua, alafu asema ni jihadi hiyo. Sasa si katika Uislamu mambo kama yale. Sasa sisi kuzungumzia mambo haya twazungumzia kwa sababu twalinda amani katika dini ya Kiislamu. Tumeambiwa tulinde dini na amani, ni kitu muhimu sana, wala haimaanishi kwa tujipendekeza na wao, la. Mtume صلى الله عليه وسلم aliishi katika zama kama hizi, wala haikuthibiti Mtume صلى الله عليه وسلم kufanya maandamano, kufanya migomo, si katika mambo ya Uislamu yale, ni katika mambo ya kikhawari, kwa sababu madhara yake ni makubwa sana. Ndio kuona baadhi ya maulama wetu wakaandika vitabu. Sheikh Abdul Salam Al-Barjas rahimahullah ta'ala, kuna kitabu nilikifundisha kule Masjid Aisha, Muamalatul Hukam fi Dha'i al-Kitabi wa Sunna, cha Sheikh Abdul Salam Al-Barjas rahimahullah ta'ala, ameandika masala marefu kuhusu masala haya, kuonyesha wazi kwa jambo hili ni muhimu sana watu kulitilia maanani. Kumalizia hapa, Sheikh asema wa an yansura bihim dina wa yukhdhila bihim a'da'a, yani hawa viongozi wawe ni kuisuru dini ya Allah Subhanahu wa ta'ala, na vile vile wenye kuwadhalilisha wale maadui zake Allah. Wa an yuwaffiqa aljamia lilfiqh fi dini, na Allah awafikishe watu wote kufahamu dini, vile vile wathabat alayhi, na kuwa na msimamo, walhukmi bihi watahakum ilayhi fi kulli shay'in, na kuhukumiwa na Qur'ani na Sunna katika kila kitu. Innahu ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin. Hapa ni ndio mwisho wa hii al-i'tikaf.